Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa idadi ya maambukizi katika mlipuko wa homa ya nyani imefikia sasa watu 70,000 kote ulimwenguni, huku ikionya kuwa kupungua kwa maambukizi mapya haimaanishi kuwa watu wanapaswa kutochukua tahadhari. Shirika hilo limesema kwamba idadi ya maambukizi katika wiki iliyopita ilikuwa imeongezeka katika nchi kadhaa za Amerika na kusisitiza kwamba kushuka kwa maambukizi mapya kunaweza pia kuwa ni wakati hatari zaidi katika mlipuko wa ugonjwa huo. Katibu mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hadi sasa watu 26 ndio wameripotiwa kufariki na ugonjwa huo wa homa nyani ambao uliibuka katika mwezi wa Mei katika mataifa ya Magharibi, hasa miongoni mwa wanaume wanaodiriki mapenzi ya jinsia moja.